Pale Mbeya nikamwombea mgonjwa mmoja, alikuwa ni mtu mzima miaka 70 sijui. Nikaweka mkono juu yake, nikaomba kwa kishindo, nikaomba kwa uchungu wote, Bwana mponye, Bwana mwinue, Bwana mwinue, Bwana ondoa magonjwa, Bwana mwinue, Bwana mponye. Namwombea hivyo. Baadaye nikasema amina Baba, sasa naamini Bwana ameisha kuinua. Inuka, inuka hapo ulipo. Akasema, oh mwanangu, mwanangu, umejisumbua bure mwanangu. Ugonjwa huu mimi utanizika mwanangu, ugonjwa huu mimi utanizika. Lazima utaniua tu ugonjwa huu mwanangu. Pole, nilikuwa nakuangalia tu, umeomba, umeomba, umeomba. Unajua hasira za uinjilisti ziliniingia, nusu nimzabe vibao. Alinikera kwa sababu niliomba kwa bidii sana, kwa bidii kweli kweli. Lakini aliyokuja kunijibu, kumbe ana mawazo kwamba ugonjwa alionao huu ni wa kumuua, hakuna atakayeweza kuondoa. Hayo ndiyo mawazo yamekaa kichwani. Ndio maana nasema lazima uyashinde mawazo. Kuna wengine mawazo ndio yanamwambia hutazaa, yani mawazo yake ndio yamekaa hivyo, lakini sio Mungu anayesema hatazaa, ni mawazo yako. Unatakiwa uyashinde mawazo. Haleluya! Watu wengi wanaumwa sio ugonjwa, ila wanaumwa mawazo. Mawazo yanamwambia hutaolewa, una miaka 44 hautaolewa. Hayo mawazo yanamsumbua, yameisha kaa ya mwenye miaka 44 hawaolewaga. Wanaolewaga wenye miaka sijui 18, wenye miaka 21 ndio wanaolewaga. Sisi wa 44, 45, mwenye 50 ndio kabisa. Yaani sihitaji hata kuwaza hayo mambo, mimi 50 kabisa sitaki hata. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Makofi, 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 makofi. Haleluya. Jamani, haleluya. Hesabu za Mungu ni tofauti na hesabu za wanadamu. Ndio maana Yesu akamwambia Lazaro yule pale amekufa, ananuka, ananuka. Bwana hafai huyo, ananuka, wala usijisumbue. Hayo ni mahesabu ya dunia. Mahesabu ya Mungu, Yesu anasema mumemweka wapi Lazaro? Mumemweka wapi Lazaro? Tena muiti maiti, anamuita Lazaro. Mumemweka wapi Lazaro? Mumemweka wapi Lazaro? Ile maiti yeye anaita kwa jina lake. Haleluya! Mahesabu ya Mungu tofauti na wanadamu. Ondoa mawazo. Umenielewa vizuri? Njoo hapa Mama Nikodemo. Ondoa mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama Nikodemo. Hawa hapa, hawa jamaa wawili hawa. Jamani, wana melemeta. Wana melemeta. Nikodemo anamelemeta. Mama Niko anawaka waka. Ay, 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 ay. Amen. Mwambie mume wako nakupenda.
Nakupenda mume wangu.
Mwambie nilikumisi.
Nilikumisi sana.
Ya. Haleluya. Sasa mahesabu ya Mungu ya wanadamu, huyu jumlisha huyu ni ngapi? Ni ya wanadamu ni ngapi? Ni ngapi? Ni ngapi?
Haya, twende na hesabu ya Mungu. Huyu jumlisha huyu, huyu jumlisha huyu. Kwa nakubali Mungu ana mahesabu tofauti na sisi, sio? Haleluya! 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 Mungu ana mahesabu tofauti na sisi. Kwa hiyo mahali ambapo dunia inasema ni mauti, kwa Mungu ni uzima. Haleluya! Kama dunia inasema uponi, kwa Mungu unapona kwa jina la Yesu. Haleluya! Silaha zetu zina uwezo hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo mabaya. Kuna wengine hata niliposema jengo lenu sio zuri, oh, sasa askofu ana maana gani? Watu tumejenga, hela zetu tumetoa hapa. Usiwe na mawazo madogo. Mawazo yako yawe ni makubwa. Haleluya! Watu wa Mungu, kazi yetu ni kujenga na kubomoa. Hata mtakalojenga baadaye mtakuja kulibomoa tena. Haleluya! Mimi la kwangu ile nilijenga, lakini tunataka kubomoa. Hiyo ndio kazi tutaifanya mpaka Yesu anarudi. Haleluya! Sasa hayo tutayafanya kama mawazo yetu yanawaza tofauti na shetani. Mawazo ya hovyo yavunje vunje, yaondoe kabisa. Amen. Amen. Hey, daktari ameniambia kwamba siponi na nini. Usiyakubali mawazo ya daktari. Wewe sema mimi nitaishi na miaka mingi sana. Haleluya. Jamani, haleluya. Haleluya. Mawazo. Mwingine mtoto wake anasoma chuo, tayari ana mawazo kwamba ajira hazipo Tanzania. Yaani anahangaika kumlipia mtoto na ajira, mawazo yake anajua mtoto wake hatafanyaje? Hataajiriwa. Watu wa Mungu, futa hayo mawazo kichwani mwako, sema mtoto wangu yuko chuo, akimaliza anaajiriwa, akimaliza atakuwa na kazi, akimaliza atakuwa mtu mkubwa, atapata fedha, atanitunza. Haleluya! Mawazo yako. Nani alikwambia ajira zipo? Nyingi tu zimejaa. Haleluya. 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 Hivi Mungu atatubariki sisi? Nikimwangalia hata mume wangu, muangalie jinsi alivyo. Jamaa, sidhani. Yaani unacheka peke yako chumbani, sidhani. Baba nani, hebu geuka. Yeye ajui. Sijui. Sidhani. Sidhani. Yaani mawazo. Kisa kwa kuwa umemzoea. Mungu alimtumia Mariamu aliyekuwa amezoeleka na watu, lakini Mungu akamtumia Mariamu kumleta Kristo. Mungu atamtumia mume wako. Amini kabisa. Linapokuja swala la Mungu, Mungu atamtumia mume wako kwa namna ya ajabu, au Mungu atakutumia wewe kwa namna ya ajabu. Amen. Mawazo mabaya yafute. Mwambie jirani yako, ondoa mawazo mabaya. Mwambie maana wewe unawaza madogo sana. Mawazo dhaifu yaondoe. Amen. Amen. Mawazo. Yaani mtu anaanza kufa kwanza kwenye mawazo. Mtu anaanza kuugua kwanza mawazo. Mtu anaanza kuto kupona kwenye mawazo. Umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Mtu anaanza kuanguka maisha kwenye mawazo. Umenielewa vizuri? Mtu anaanza kuachana na mke wake kwenye mawazo. Umenielewa vizuri? Mtu anaanza kuachana kwenye ndoa yake kwenye mawazo. Kwa hiyo tunapasa kuyashinda mawazo, yashinde, yakemee, yaondoe, yakuachilie, yakae mbali na wewe. Kwenye ndoa humu kuna mama. Laiti wangesema kuwe na darubini alafu ionyeshe kila mtu anayewaza kwenye ndoa. La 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 la, tungekimbiana.
Kuna watu wamechumbia hata kabla mke wake hajafa. Yaani anamchumba kwenye mawazo, akidondoka tuyu nashika ngoma ile